Ladies and gentlemen, welcome back to News Time Studios, and today I'd like us to look at this Assembly and Demonstration Bill of 2024 that is going to be stepping into Parliament. This is the bill that's going to counter demonstration, the bill that's going to help President William Samoei Ruto counter the Gen Z demonstrations. And before we look into that, I would like you to watch this speech by President William Samoei Ruto that he believes that if this new bill comes to Parliament and pass, is going to help him maneuver around and rule swiftly without the much interference by the Gen Zs.
We will have a conversation with the judiciary and all the other actors, members of parliament. I think it is time we have a law that will regulate how we carry out demonstrations in Kenya. We must protect the right of those who want to demonstrate, picket, and protest. But equally, we must also protect the right of those who don't want to participate in the demonstration. They want to go about their business. They want to go to work.
Now, I would like to give you some insight about ambazo ziko kwenye hii bill ambayo inakuja, Assembly and Demonstration Bill of 2024. Hii bill inaongelelea kujaribu to regulate the demonstrations here in Kenya. So what those organizers or the people organizing the demonstrations will have to provide at least 3 to 14 days notice to the police so that they can be given a permit. And another condition that is in that bill, organizers of the protest, they should give their full names and their address. Lazima uelezee majina yako na mahali ambapo unatoka. Another thing, you also have to provide a date and time of the demonstration, now numbers of people who are expected to turn out to that demonstrations, and the route that you are going to use. Ndiposa utaweza kupata hiyo permit. So you have to give more details. Si kama hapo kitambo ulikuwa unapeana notice utakuwa na maandamano Nairobi ama CBD. In this new coming bill, you'll have to be specific. Kama ni CBD, mtakuwa mnapita CBD, Moi Avenue, muingie Kenyatta Avenue, muingie Koinange Street, hivyo. And the number of people that mtakuwa mna demonstrate now. Another thing on this bill, you'll have to give out the slogans that you're going to use. Lazima useme mtatumia slogans kama gani. For example, kama sasa hivi tunaona many people are using the slogans Ruto must go. So you have to write down the slogans ambazo mnaenda kutumia, then police wataangalia. For example, now kama unaenda kwa kutumia slogans za Ruto must go, it's obvious police are not going to give you the permit. So you'll have to write down the slogans that you're going to use, that you're going to chant. Zile kama ni zile nyimbo huwa mna watu wanaimba pale during maandamano, that you have to provide them in writing. At the same time, you'll have to provide the words that you're going to use on your placards. Zile maneno watu waandika pale kwa zile mabango wanainua, you'll have to give the details about them. So ni some regulations ambazo zitakuwa somehow ngumu sana kwa watu ambao wanafanya maandamano kuweza kuzifuatilia. Then vile vile, if you fail to give notice to police ama to fail to follow these regulations ambazo wameweka pale, you will have to face a fine of net more than 100,000 Kenyan shillings. Utaweza kupigwa fine ama vile vile unaweza fungwa 12 months, that's a year, ama upigwe fine na ufungwe pia 12 months. So these are some of the regulations ambazo zitakuwa ziko kwa ile bill ambayo itakuwa inaingia hivi parliament, na tuone kama MP wataweza kuipigia ama kuivotia itaweza kuwa into law. Na vile vile I don't know kama most of the civil societies are going to accept these new regulations, sababu hizi regulations ambazo zitakuwa mostly zitakuwa pia zinawaweka taabani, sababu wanasema kuwa kama uta organize haya maandamano na kuwe na nini uharibifu wa mali like we saw hapa Nairobi na sehemu zingine hapa nchini, especially pale OTC, people waliweza kuloot duka za simu, wakaweza kuiba vitu. So kama utaweza kuorganize haya maandamano, kumbuka utakuwa umepeana details za majina yako na mahali unatoka. So kama kutakuwa na any destruction of property, polisi wanaenda kukuchukua wewe and you are going to be charged in a court of law. So the responsibility itakuwa ina lie to the organizers.
Sasa hiyo watakuwa wanasema tunashika mtu fulani ndio huyu amepora duka fulani ama ameharibu mali ya mtu fulani ama ameharibu mali ya serikali. So yule organizer ambaye atakuwa ameorganize his demonstrations ndio atakuwa anachukua, anabeba the responsibility ya kitu yote ama uharibifu wote ambao utakuwa umefanyika pale. Na vile vile police now will have the powers to change the route. For example, mwambia tunataka kufanya maandamano hapa Nairobi CBD, tutapitia huku na huku na huku. This new bill is going to give police powers to change the route ambayo utakuwa umedecide unataka kufanyia maandamano, akwambia sasa utafanyia hii route, maybe ufanye hapa na mpaka pale hivyo. So police will have powers to regulate how you'll be moving, how you'll be demonstrating. Na vile vile pia the CS atakuwa na powers, ataweza ku make some orders ambazo hazitakuwa zinahitaji yeye labda angojee parliamentary approval. Anaweza like you saw juzi recently Murkomen akipea police order ya shoot to kill, ingawa baadaye anakuja kusema hakusema hivyo. So this new bill itakuwa inapatia the CS ambaye atakuwa CS wa Interior atakuwa na mamlaka ama nguvu zaidi kuweza kumake rules zile ambazo kulingana na hali venye iko ambazo hazitakuwa zinahitaji parliament ya approve. Like the other year we saw President William Ruto removing KDF from the barracks kuja kwa street, na parliament waliitwa asubuhi sana kuweza kupitia hiyo bili na a way ambayo haikuwa inaeleweka. So in this regard, the CS ambaye atakuwa CS wa Interior atakuwa na powers mingi ambazo anaweza control police venye atakuwa anataka, sababu tayari the law ama the new bill itakuwa inampatia some powers ambazo anaweza make some decisions bila kuconsult. So that's hii ndio bill ambayo inakuja, na nadhani hii bill, I'm sure many activists ama social justice activists, they are going to counter it in court. They're not going to support it, I'm sure. So tutakuwa tunaangalia vile kama itafika parliament, then I'm sure they are going to court to block it because ni bill ambayo nahisi kuwa wataona kuwa itakuwa inawatia matatani na iwapatie ile freedom of expression, freedom of demonstration and picketing vile iko kwenye katiba sasa hivi. So hayo ndio tutakuwa tunafuatilia tuone hii bill itakapofika kwenye parliament mambo yatakuwa vipi. Gen Z wataacha ipite hivyo, civil society wataacha ipite hivyo, ama itakuwa vipi? So thank you for watching, na kama huja subscribe, make sure you subscribe to News Time TV so that you don't miss any of our updates, and thank you for watching, guys.